Wanataka kukufahamu. Umesajiliwa Simba msimu uliopita, umetumikia Simba, unakwenda msimu wa pili, lakini wana Simba hawafahamu mengi kuhusu wewe, wangetaka kufahamu kuhusiana na striker wao Kibu D. Hebu tuambie Kibu D, historia yake ya mpira hasa ilianzia wapi hadi kufika Simba Sports?
Asante, kwanza nishukuru kupata nafasi hii. Mi naitwa Kibu Denis Prosper. Maisha yangu ya soka mi nimeanza nikiwa Kigoma. Nikiwa Kigoma nimecheza mashindano ya shule ya msingi ya UMITASHUMTA. Hata hivyo nilikuwa na timu yangu ya mtaani ilikuwa inaitwa Young Boys. Ilikuwa inaitwa Young Boys. Timu yangu hiyo sijacheza sana baada ya kubahatika kupelekwa kwenye timu moja hivi ya Red Star. Hiyo timu ilikuwa ya rafiki yake mzee wangu. Kwa akawa amemwomba mzee wangu kwamba naomba nimchukue mtoto wako nimpeleke kwenye timu yangu, na timu yangu nashiriki ligi ya, ilikuwa ni ligi ya wilaya. Kwa naomba mwanao akanisaidie. Nilikuwa bado kabisa janki, lakini kwa sababu ya uwezo mzee mwenyewe kwanza alikuwa anakataa, akasema hamna, mimi mwanangu mimi hawezi.
Yeah.
Lakini kwa sababu na mimi nilikuwa napenda,
Yeah.
ikabidi mimi nitoke nyumbani, yani ni force.
Ufosi.
Mzee hajapenda, lakini nikawa nimeondoka.
Yeah.
Kweli tukaenda na huyo rafiki yake ya mzee akanipeleka kwenye timu yake ya Red Star. Nikacheza hayo mashindano, kweli tulifanikiwa mpaka tukawa tumechukua ubingwa.
Yeah.
Lakini mechi ya mwisho ya fainali, Mungu si Asumani, kweli nilicheza vizuri. Japo nilikuwa bado mdogo, lakini nilicheza vizuri. Akapatikana jamaa mmoja hivi, yeye alikuwa ni konda. Ni konda tu wa magari, gari moja hivi, kampuni moja, conductor magari moja, kampuni moja ilikuwa inaitwa Casablanca.
Conductor.
Kwa jamaa alivyoniona akaniambia, mdogo wangu, wewe unacheza mpira mzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naomba nikusaidie kwa sababu mimi naishi Nyakanazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikusaidie twende pale Nyakanazi, kuna kituo kimoja hivi cha academy kipo Luzeo, mimi nataka nikupeleke pale. Nikamwambia basi sawa, kama ni hivyo haina shida, lakini lazima uongee na mzee pamoja na huyu ndo kiongozi wangu.
Na mzee.
Akasema haya poa. Sijui alifikia wapi kwa sababu mimi nilikuwa sina hata simu. Kwa hiyo hilo dili lilikuwa limekufa, limefia hapo.
Limefia hapo.
Nikawa nimerudi nyumbani nikaendelea kucheza kwenye timu yangu ya mtaani hivyo hivyo. Lakini mwenyewe nilikuwa napenda sana mpira. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Ezekiel. Huyo rafiki yangu akaniambia, bwana mimi nimepata dili, kuna chaka, kuna ndondo. Akasema basi sawa, kama kuna ndondo basi tuondoke huko huko. Akaniambia, nikamuuliza hiyo ndondo ipo sehemu gani? Akaniambia ipo Nyakanazi. Akasema huko Nyakanazi si ndo kule ambako aliniambia jamaa kwamba eti huko ndo kuna sijui kuna academy anataka.
Academy.
Nikasema basi twende huko huko. Tukawa tumeondoka. Sijaaga hata nyumbani kwa sababu nilikuwa nikimwaga mzee, mzee atazingua.
Akubali. Kwa hiyo ulitoroka.
Yaani nikatoroka nikasema mimi ngoja niondoke, ila nikampigia mama nikamwambia mama mimi nimeondoka. Kwa hiyo mzee mimi bana, mimi mzee nimeona mimi nikiongea naye atazingua. Lakini mzee alikuwa ananikubali na anapenda sana.
Yeah.
Lakini kwa mzee mimi nikimwambia atazingua, kwa hiyo nilikuwa nimeondoka. Nilipofika mzee kanipigia simu, wewe umeondoka? Kwa hiyo unajifanya mjanja sana wewe hivyo wewe. Kwa hiyo mimi uniheshimu? Nikamwambia mzee hamna, mimi sio kwamba eti sikuheshimu, lakini ndio hivyo. Mimi mwenyewe maisha kukaa kaa tu nyumbani afu huko mtaani kwenyewe hamna lolote. Kwa ngoja mimi huko nikapambane, afu huko kuna dili, sio kwamba eti nakuja kutembea.
Yeah.
Huko nakuja kidogo kutafuta tafuta, nikipata kidogo basi mzee mimi nitakucheki.
Yeah. Yeah.
Haya poa poa. Bahati nzuri kweli tukafika hapo, hiyo ilikuwa sijui ni ligi, ilikuwa ni ligi gani sisahau. Kwa tukawa tumecheza, nilikuwa nacheza timu moja ilikuwa inaitwa Stendi.
Ndio.
Stendi ya Nyakanazi. Kwa hiyo nikacheza pale, kweli nikapata vihela, nikamtumia mzee. Sasa nilipomtumia mzee akasema, vipi vipi hii hela umeitoa wapi? Nikamwambia mzee, we baada ya wiki moja tu nikamtumia kama sijui ilikuwa sijui 150,000 ile, nikamtumia.
Yeah. Yeah.
Akamwambia, wewe hii hela umetoa wapi? Au huko unafanya kazi zingine? Nikamwambia, kweli unacheza mpira? Nikamwambia mzee, ndio mpira huo.
Mpira huo.
Akasema, ese Mungu akubariki. Basi sawa, hebu rudi kwanza. Nikamwambia amne mzee, mimi sasa hivi muda wa kurudi huko bado.
Haupo.
Kwa hiyo subiri mimi nitarudi tu. Kwa hiyo nikaendelea kupambana hivyo, nikaendelea, ligi hapo ikawa imeisha. Sasa hapo hapo Nyakanazi, akajaga jamaa mmoja hivi, sio jamaa, ni kama blaza na yeye wa Kigoma huko huko.
Alikuwa anaitwa Ezroni. Baada ya mechi ya mwisho kwenye hiyo ligi na tulichukua ubingwa, Stand United.
Yeah.
Tulichukua ubingwa. Kwa mechi ya mwisho akawa amenifuata, akaniambia dogo vipi safi? Wewe unaitwa nani? Nikamwambia, unatokea wapi? Nikamwambia Kigoma. Ah, kumbe wewe umetokea Kigoma. Nikamwambia wewe unatokea Kigoma. Bia kumbe wa nyumbani. Kwa tumekwambia mimi mdogo wangu, mimi na timu yangu ambayo nataka nianzishe Ngara, Kagera huko. Kuna timu yangu nataka nianzishe Kagera. Nikamwambia akamwambia sawa, nikamwambia haina shida, mimi nipo, lakini kabla ya kunitoa hapa lazima kwanza ongee na uongozi. Kwa sababu wenyewe ndo wameniweka hapa na wenyewe ndo wamenileta huku. Nikamwambia basi sawa, ngoja mimi nikaongee nao. Kaenda kuongea nao na bahati nzuri pale ligi ilikuwa imeisha.
Imeisha.
Umeona? Alafu umeona yule kiongozi ambaye aliniambia kwamba anataka nipeleke kwenye academy, ndo alikuwa kiongozi tena wa timu ya Stand hiyo.
Ni academy wa hiyo timu ya Stand.
Kwa hiyo alivyoambiwa na jamaa kwamba mimi na timu yangu nataka nimchukue Kibu na huyo rafiki yangu, tulikuwa kama tupo wanne watano hivi na rafiki yangu. Akasema kwamba basi sawa, haina shida kama utamchukua kwa sababu ligi hapa imeisha. Kwa hiyo akikaa hapa na ligi ndio hivyo imeisha. Kwa hiyo kama inawezekana tuongee uweze kumchukua uondoke na wengine rafiki zake kama umelizia na umekubali kazi yao. Kwa hiyo tulikuwa tumeongea na blaza akasema basi sawa, mimi nitawachukueni. Akasema kwamba mimi nitamchukua Kibu kwanza niende naye trial. Kwa basi blaza, kwa kuna trial. Nikamwambia basi sawa, nikakubali. Akasema ila hao ndugu zako aondoke. Mimi naenda kwanza na wewe, tuende kwanza kwenye trial.
Yeah.
Huko ukifanikisha basi tunakuja kuwachukua wote. Ila ukifeli tunapiga chini.
Basi.
Nikasema sasa hapa huko nikienda kufeli tena kurudi tena nyumbani. Akasema basi sawa, haina shida. Kwa sababu huko nyumbani udili hamna.
Yeah.
Kama basi ngoja mimi niende. Kweli nikaenda, wanangu wakanibless. Nikaenda kule, nikaenda kupambana, nilikaa kama siku 3 hivi pale Ngara. Kule nilitoka kwenye hoteli kali. Nikasema kweli hapa kuna mpunga. Sasa hapa haki ya Mungu ngoja nipambane.
Maisha yapo hapo.
Hapa maisha yapo hapa. Hapa naweza kutoboa hapa. Na uzuri zaidi ni kwamba kazi yenyewe kwanza mimi nilikuwa naipenda. Mpira ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda. Alafu yani najijua kwamba mimi najua.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba najua alafu napenda na bidii. Kwa hiyo hii nafasi mimi siwezi kupoteza kwa sababu hii nafasi nikipoteza kurudi nyumbani tena kuja huko sijui nini, kwanza upya itakuwa ni ngumu.
Kuanza upya.
Kwa hiyo siku ya kwanza huyo blaza ndo alikuwa mwenye timu, alikuwa anaitwa Ezroni Nyamunda. Akanipeleka kwa kocha, akaniambia huyu hapa ni kijana ambaye nimemtoa Nyakanazi, ni kijana wa nyumbani hivyo hivyo. Kwa hiyo na yeye ni mchezaji ambaye leo mazoezini utamwangalia, ukipendezwa na kiwango chake basi tutamchukua. Kweli siku ya kwanza mazoezini nikaenda, unajua kaka ukikutana na wachezaji wapya, yaani ukiangalia tu utasema kweli hapa kuna timu, hapa hamna timu.
Yeah.
Lakini mimi ndivyo mazoezi ya kwanza tu. Hivi nikasema kweli hapa hamna timu hapa. Mimi tulivyorudi hotelini nikamwambia coach, hawa wachezaji hawa bado hamna timu. Naomba kuna ndugu zangu wanne watano, naomba kawaangalie wapo Nyakanazi. Alafu hata hivyo kulikuwa kuna mechi moja ilikuwa kama ni bonanza yani, na hiyo academy ya Runzewe pamoja na hiyo timu ya Stand. Yani kuna kama kizawadi fulani tu kiliandaliwa ili hiyo academy na Stand icheze.
Yeah.
Kwa nikamwambia njoo, baada ya mimi kufanya hiyo trial, baada ya mimi kumaliza hiyo zoezi tu siku moja, nikamwambia kwa hiyo twende Nyakanazi wote ili ukaangalia ndugu zangu, kwa sababu hawa wachezaji ambao mimi nimeona hapa naona kidogo uwezo wao uko chini sana ukilinganisha na wale ndugu zangu ambao mimi nimewacha pale Nyakanazi.
Uwezo wao uko chini.
Kwa hiyo kweli akanisikiliza pamoja na huyo blaza na kocha, tukaondoka wote tukaenda hadi Nyakanazi. Wakaenda sasa kutuangalia sana ndugu zangu kwenye hiyo mechi friend, hiyo ilikuwa kama ni friend match tu na hiyo Runzewe. Kwa hiyo nikaenda nikaongea na ndugu zangu, nyie sikilizeni. Huko mimi nishamaliza kila kitu. Na kama wamekuja nini?
Kamili kamili.
Wamekuja yani wamekuja kukufuatilia waangalie kweli yaliomo yamo. Kwa hiyo leo tupambane na kitakacho tufanya sisi tupate nafasi kule, tukipambana inawezekana.
Yeah.
Sawa, kweli tukasikilizana, kweli siku hiyo tulipambana, Mungu akatujalia tukashinda 3-1.
Huyo huyo usiku jamaa akasema mimi bwana, mimi nimefurahishwa na nani na mchezo wenu.
Na viwango vyenu.
Akatuambia leo leo usiku tunaondoka. Akaongea na viongozi pale wakamalizana, tukaondoka wote tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Benako, kusema kwamba hapa ndo kutakuwepo kambi ya timu yangu. Ilikuwa ni ngumu kutusainisha, yani ilikuwa tu ni kwamba oya shilingi ngapi, tunakubaliana, anakupa mzigo,
Unachukua chako.
unatulia. Kwa tukakaa sehemu Benako huko huko Kagera, tukaweka kambi hapo, wakaja wachezaji wengine wa mikoa tofauti, tukakaa hapo, tukaanza mazoezi. Tulikuwa tunajiandaa na ilikuwa ni ligi ya mkoa. Tukaanza mazoezi, tukacheza, kituo kilikuwa ni hapo hapo Benako hapo. Tukacheza hiyo ligi ya mkoa, bahati nzuri tukawa tumechukua ubingwa. Baada ya kuchukua ubingwa, mechi ya mwisho tulicheza na timu moja ilikuwa inaitwa 11. Hiyo timu kaka ilikuwa ni hatari. Ilikuwa inaitwa 11. Hiyo timu ilikuwa imeenda kuchukua wachezaji Uganda wa ligi kuu.
Uf.
Ilikuwa ni timu ya Mtukura. Ilikuwa inaenda kuchukua wachezaji wa ligi kuu. Hao walikuwa wanapiga watu 8, 12, 10. Umeona? Kwa finali tukawa tumekutana nao hao 11. Tukasema kweli hapa kazi ipo.
Kazi ipo.
Kazi ipo. Lakini Mungu si Asumani bana. Siku hiyo tulicheza mpira wa ajabu sana. Tulicheza mpira wa ajabu mpaka watu wakawa wametushangaa. Na siku hiyo mpaka viongozi wa Kagera Sugar wakawa wamenifuata, wakawa wameongea na mimi, na walikuwa na nia kabisa kwa sababu siku hiyo tulishinda 5-2. Mimi nikatupia hat-trick, nikafunga goli 3. Kwa siku hiyo viongozi wa Kagera wakawa wamenifuata, wakaniambia, wakanifuata, nikamwambia hamna, mimi kabla ya kuongea na mimi nendeni mkaongea na brother yule kiongozi wangu sasa wa timu ya Kumuyange. Lakini brother na yeye alikuwa ni mgumu sana kuniachia kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama yani mchezaji wake ambao yani ananitegemea kwenye timu yake. Kwa hiyo tulipomaliza baada ya mechi ya kuchukua ubingwa, tukawa tumerudi nyumbani, tukawa tumerudi huko Ngara huko. Tukawa tumemaliza, akasema kwa hiyo hapa tukajiandae kwenda kushiriki sasa nani kanda. Kanda ndo ni ligi ya mabingwa wa mikoa.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimerudi nyumbani, hapo nipo na mzigo kabisa, mzigo wa kutosha, japo sola nyingi lakini ilikuwa ni mzigo kabisa, nishakusanya kusanya. Kwa hiyo nilipofika nyumbani kule nikaongea na mzee, nikaongea na mama, nikapeleka hata na vizawadi vidogo vidogo. Wenyewe walifurahi na walipenda sana. Kwa hiyo baada ya kuambia nilivyotembea nini, mafanikio niliyopata na nini, walipenda na wakazidi kuniombea Mungu na kunibariki.
Yeah.
Na binafsi mimi nikategemea kwamba mimi mguu wangu ndo ofisi yangu na mguu wangu ndo kila kitu kwa sababu nilikuwa nakula, hata nyumbani wanakula, mama anavaa, wadogo zangu wanavaa, wanaenda shule, wananunua uniform, wananunua daftari kwa sababu ya mguu wangu.
Yeah.
Kwa mzee pia naye akanibariki, mama hivyo hivyo, wadogo zangu hivyo hivyo. Kwa nilivyotoka baada ya kurudi likizo ndo tumekuja sasa kuja kujiandaa kucheza kanda. Bado nipo Kumuyange.
Yeah.
Kituo cha kanda kilikuwepo wapi? Geita. Nakumbuka Geita. Kwa hiyo tukawa tumeenda Geita. Hapo zilikuwa ni timu sita za timu sita. Ilikuwa ni ligi ya hiyo kanda hiyo, ilikuwa ni timu sita za nani zimetoka mkoani. Kwa hiyo tukacheza hapo, zilikuwa ni mechi 5. Kweli tena tukawa tumechukua ubingwa wa kanda. Ndio tukaingia sasa ligi daraja la pili.
Yeah.
Lakini kabla ya kuingia ligi daraja la pili, bahati nzuri tena viongozi wa Geita, kwa sababu kituo kilikuwepo ni hapo hapo, na Geita kipindi hicho ndo walikuwa Geita ilikuwa inashiriki ligi daraja la kwanza.
Hapo hapo Geita.
Kwa walivyoniona, kuna kiongozi mmoja alikuwa anaitwa nani, Morant. Alivyoniona Morant, akaniambia kwamba mdogo wangu wewe sio wa kucheza ligi daraja la pili.
Constantine Morand.
Mimi nataka nikuchukue uje ucheze Geita. Nikamwambia kwanza mimi nimefurahi sana kupata hiyo nafasi kwa sababu wachezaji hapa ni wengi, lakini kama umeniona mimi basi mimi nashukuru, lakini naomba kidogo ufuate utaratibu kaongee na viongozi kwa sababu mimi nina mkataba.
Viongozi wangu.
Kwanza kipindi hicho alikuwa ashanipa mkataba. Na mkataba sijui miaka miwili na hisi. Kaongea na viongozi wangu, wakamfuata blaza, wakaongea na huyo kiongozi. Yaani nilikuwa namuita kama kakaangu kwa sababu yeye nyumbani.
Wakamfuata wakaongea naye, akamwambia mimi kumwachia Kibu milioni 40. Kwanza mimi alivyoniambia kwamba alivyokuja kuniambia mimi kabla kiongozi akanifuata, kakako ametuzingua bwana. Nikamwambia kakangu hawezi kuwazingua, nyie kaongeeni naye tu. Sasa nikaenda kwa blaza nikamwambia blaza, vipi mbona kiongozi kanipiga? Niambia kwamba basi walikuwa na nia na mimi lakini tena wameacha.
Ameacha.
Tatizo nini? Akaniambia mdogo wangu wewe bwana, wewe ni dhahabu sasa hivi. Mimi wamenifuata wananiambia kwamba wanataka sijui wakuchukue, nimwambia bwana mkimtaka Kibu milioni 40. Nikamwambia brother kweli? Milioni 40? Nikamwambia ndio, wewe hujijui lakini mimi ndo nakujua na mimi ndo najua uwezo wako. Milioni 40 walete hapa. Haijalishi wewe upo daraja la ngapi, upo daraja la ngapi. Na sasa nilishangaa sana. Nikakaa hivi kweli milioni 40? Kumbe mimi kwa hapo nilikuwa najiuliza. Milioni 40 kweli kabisa na watu wanatoa kabisa milioni 40. Basi sawa, kumbe inawezekana. Mimi mwenyewe nikawa nimekubali. Nikasema basi ngoja kwanza, akaniambia kwa hiyo Kibu wewe usishangae kama umekosa hii nafasi ya kujiunga na Geita Gold, muda bado upo. Ngoja tucheze ligi daraja la pili, utapata tu nafasi, nafasi zipo, kama ipo ipo.
Yeah.
Mimi mwenyewe kweli nilikasirika sana, nilihuzunika sana, lakini ilibidi tu nikubaliane nayo, nikakubali, nikasema basi haina shida.
Yeah.
Ngoja tupambane. Kwa tukarudi tena Ngara kwa kujiandaa na ligi daraja la pili.
Daraja la pili.
Tukaanza ligi, tukacheza tukacheza tukacheza, lakini bahati mbaya hatukufanikisha
Kupanda daraja la kwanza.
kupanda daraja la kwanza. Hatukufanikisha kupanda daraja. Mechi ya mwisho tulicheza na Gipco, hiyo timu ilikuwa ni ya Geita. Sasa hivi ndo inaitwa sijui sasa hivi ipo Mbeya huko. Fountain Gate, sijui Fountain Gate, sijui timu gani hapa.
Sio
Umeona kwa tulicheza mechi ya mwisho na hiyo Gipco, tulikuwa tumelingana point. Kwa hiyo ilikuwa tukiwafunga Gipco ilikuwa ni ya Geita.
So Ken Gold. Sasa hivi nasema so Ken Gold sasa hivi inaitwa.
Yeah, okay, Ken Gold, inaitwa Ken Gold hiyo hiyo. Kwa hiyo mechi ya mwisho hiyo ilikuwa yani si tukiwin tunapanda daraja.
Daraja.
Wao wakiwin wanapanda daraja. Kwa sababu tulikuwa tumelingana pointi na goli pia.
Yeah.
Na alafu mechi hiyo tulicheza Geita pale. Kwa hiyo siku hiyo tulipigwa sana figisu. Yaani ay. Yaani ukipiga kichwa unaambiwa kwamba umeshika mkono. Yaani alafu ligi zenyewe zile hazionyeshi.
Zionekane ligi ya gizani.
Kwa hiyo tukawa tumepigwa 2-1. Baada ya kupigwa 2-1, viongozi wa Geita tena wakawa wamenifuata wakaniambia, Kibu, sisi tunakutaka. Sio kwamba kipindi kile tulivyokuambia kwamba eti sisi basi tumeisha, ndio sio kwamba tulikuwa tukufuatilia, hamna, tulikuwa tunakufuatilia na sasa hivi ndo tumeamua. Kwa hiyo tunaomba na wewe amua kama mtu mzima, kwa sababu ukisema tu kwamba ubaki huko ndo unabaki daraja la pili.
La pili.
Nikasema sawa, ngoja mimi nikajifikiria, mimi nikaenda kuongea na blaza. Nikaenda kuongea na blaza, nikamwambia blaza, mimi naomba kidogo, naomba niachie. Naomba niachie kwa sababu hii ni daraja la pili, naomba kidogo nipige step nisogee, kwa sababu nikisogea kidogo kutakuwa kuna urahisi wa kusogea tena mbele zaidi.
Nisogee.
Kipindi hicho kuna kiongozi mwingine, nipo kwenye hizo pilika pilika za kumlainisha blaza, timu ya nyumbani ile nani, Mashujaa. Kuna kiongozi mmoja akawa amenipigia, mdogo wangu vipi? Sasa wewe upo huko huko watu wanahangaika, wana striker. Upo huko, njoo bwana uchezee timu ya nyumbani. Kila kitu huko unapata, wewe njoo. Hapo akawa ananichanganya sasa, nikasema sasa hapa. Kurudi tena nyumbani, akampigia hadi na mzee. Mzee akamwambia bwana wewe mwambie mwanao bwana arudi. Mzee akaniambia sasa huku timu ishapatikana. Wewe unacheza mpira njoo huku. Kwa sababu huku timu ya nyumbani hata kutakuwa na urahisi hata wa kuonana nini, njoo huku. Nikamwambia sawa mzee, msubiri nitakujibu. Huku bahati nzuri kwa nikaongea na blaza akawa amenielewa. Basi sawa, haina shida. Kwa ngoja tukaongee nao. Kweli tukaongea na Geita, tukamalizana, nikawa nimejiunga na Geita.
Nimejiunga na Geita. Uliuzwa kwa shilingi ngapi kutoka Runzewe kwenda Geita?
Runzewe tena Kumuyange.
Kutoka Kamyange kwenda Geita.
Hii sijui hata niliuza shilingi ngapi. Sijui ila ni blaza ndo anajua, yeye kiongozi wangu ndo anajua kwamba wameniuza kwa shilingi ngapi.
Wamekubaliana nini?
Lakini baada ya kukubaliana mimi nikaja Geita, Nikakubaliana nao, wakanipa changu, nikasaini mkataba wa mwaka mmoja.
Mm.
Kwa sababu pale kuna viongozi ambao walikuwa hawakubali uwezo wangu.
Mm. Eh.
Nasema huyu anatoka daraja la pili, hatuwezi kumpa hela nyingi hizo, hatuwezi kabisa, huyu bado mdogo.
Mm. Yeah.
Nikamwambia basi sawa. Alafu hata hivyo nilichelewa kuingia kambini. Kwa hiyo nilivyochelewa kuingia kambini, yule kocha akasema huyu mchezaji kachelewa kuingia kambini, simtaki. Yaani hapo ndo nimetoka nyumbani nimejiandaa kwamba hapa mimi ndo, yani hivi ndo naenda sasa kupambana ligi sasa hii ligi. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba hii ligi ndo ligi, yani ndo ligi ngumu
Ulikotoka huko.
kuliko ligi kuu.
Eh, eh, eh.
Kwa hiyo nikajiandaa kabisa nikasema hapa, yani hapa ndo naenda kupambana kufa na kupona. Kwa sababu nikitoboa tu nikiingia ligi kuu, ile ligi ndo rahisi kuliko hii ligi.
Mm. Kuliko hiyo.
Sasa siku ya kwanza tu mimi nimefika kambini, manager akanipokea, akanipeleka hadi chumbani kwangu hapa nitakapo nini kambini huko fresh.
Eh.
Kesho mazoezini kocha akanifuata akaniambia mimi sikutaki, umechelewa kuingia kambini. Kwa hiyo natakiwa urudi.
Eh.
Nikasema Mungu wangu. Nikasema hili balaa gani tena hili? Nirudi tena nyumbani mimi?
Mm.
Wakati ndo nimekuja mzima mzima kabisa eti tena nirudi nyumbani. Akaniambia na mazoezi sikutaki kabisa.
Mm. Mwalimu alikuwa nani wakati huo?
Mwalimu alikuwa Salvatori.
Ah, eh.
Akaambia wamechelewa, mimi siwataki.
Mm.
Mimi nikamfuata mwalimu nikamwambia mwalimu, samahani, kweli tumechelewa. Kwanza tunaomba utusamee, lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Peter Seranto Prince.
Mm. Mm.
Nikamfuata mwalimu nikamwomba naomba utusamee, tumechelewa kweli.
Mm.
Lakini tulichelewa kwa sababu tulikuwa hatujakubaliana na viongozi, kwa hiyo tunaomba tusamee.
Na viongozi.
Sawa, subiri mimi nitaongea na viongozi, ila siwataki, kaeni kwanza, sitaki hata mje mazoezini. Kweli tukakaa, akaenda kuongea na viongozi, viongozi kweli wakaongea naye, wakamwambia hamna, wewe achana na hayo, wakaribishe tu hivyo.
Eh.
Siku iliyofuata walikuwa na friend match na Mbao FC.
Mm.
Tukaambiwa nyie, nikamwambia nyie kwanza hamsafiri hata kusafiri. Kumbe hata kusafiri tusafiri.
Mm.
Nikamfuata manager nikaongea na mimi nikamwambia manager, sasa ndo nini?
Mm.
Mkianza kutuambia kwamba ita kusafiri hiyo yani hapa tunasafiri ni timu na si ndo tayari kwanza tuna mkataba.
Mm. Eh.
Na kocha ashaongea na viongozi, ashaambiwa kila kitu. Kwa hiyo tunaomba sare tuvae tu, tusafiri wote twende, hata kama mimi ilikuwa ni Mwanza, hata kama si hatuendi kucheza, lakini ile kukua pamoja ni kitu muhimu.
Twende. Mwanza ilikuwa. Mm.
Akasema basi sawa Kibu, ngoja. Akaenda akachukua sare akatupatia pale, tukawa tumeondoka.
Mm.
Tulikuwa na George Mpole.
Eh.
George Mpole tulikuwa naye timu moja.
Mm.
Tukaenda huko, mechi ya kwa ilikuwa ni friend match, hatujafungana, tukawa tumerudi sasa. Tulivyorudi ndo kocha akanifuata, akaniita pamoja na wewe ndugu yangu.
Mm.
Akatambia Kibu, kwa hiyo karibuni nini nini yale ambayo yamepita achana nayo. Kwa hiyo njoni tucheze sasa nini mpira.
Mm. Mpira.
Hapo ndo na akaniruhusu kwamba nianze mazoezi.
Mm.
Hapo ndo nikaingia sasa rasmi kuanza kupambania sasa malengo ya timu yangu ya Geita kipindi hicho.
Na Geita. Okay.
Na kweli Mungu alisaidia, japo nilichelewa kwa sababu baada ya kucheza friend match siku tatu mbele ligi ikaanza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilichelewa, yani hata yale maandalizi nini nilikuwa sipo.
Mm.
Lakini Mungu alisaidia, yani siku zangu tatu tu zile tu za mazoezi, yani siku zangu tu zile za, yani tatu tu, kocha mwenyewe akasema kweli huyu mtoto anajua.
Anajua.
Mechi ya kwanza tukacheza na ndugu zangu hao nani wa Kigoma,
Mm. Eh. Mashujaa.
Mashujaa, tukatoka 2-2.
Mm.
Hiyo mechi mimi sijacheza.
Mm.
Tukatoka 2-2. Mechi ya pili sijui tulicheza na timu gani ile. Mechi ya pili sijui tulicheza na timu gani ile. Na yenyewe tukatoka 1-1. Mechi ya tatu tukacheza na Gwambina.
Mm.
Tukacheza na Gwambina. Mimi haki ya Mungu mimi nilikuwa siridhishi na sio kwamba nilikuwa siridhishi, yani ambao walikuwa wanatangulia kucheza kwa nafasi yangu walikuwa wanacheza vizuri sana.
Mm.
Lakini na mimi nikasema kwa nini mbona mimi naweza, kwa nini kocha wakati mazoezini nacheza vizuri tu.
Eh.
Mimi nikamfuata manager nikamwambia manager, hii mechi naomba nipate nafasi hata dakika 10 tu.
Mm.
Akasema kweli Kibu? Ndio. Na hiyo ndio ilikuwa ni dabi.
Eh.
Geita Gold Gwambina. Ilikuwa ni dabi.
Eh.
Kweli bahati nzuri manager akaniambia basi sawa Kibu. Baada ya mechi ya pili ya kutoka tena 1-1.
Mm.
Nikamwambia hivyo, akasema basi sawa, wewe endelea tu kupambana mazoezini. Hivyo kweli mechi hiyo ya Gwambina nilikuwa nimepata nafasi ya kuanza kabisa.
Mm.
Mwalimu Salvatore akaniambia basi Kibu, mechi hii ya kwako hii.
Haya, ndio unaona timu sasa hivi tuna pointi 2. Kwa hiyo kapambane, nikamwambia sawa mwalimu, haina shida. Kweli mechi hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Kweli nimecheza vizuri sana, nikawa nimescore. Tulishinda moja mechi hiyo. Tukashinda moja, kwa hiyo kuanzia hapo nikachukua namba, yani tokea siku hiyo yani gari ndo likawaka.
Gari likawaka.
Yani nikawa yani mimi ndo nikawa sasa mchezaji, yani ndo nikawa mchezaji tegemeo, japo George alikuwa anafunga, alikuwa George naye alikuwa George hajaanza kufunga leo.
Tegemeo.
Hata kipindi hicho daraja ya kwanza George Mpole alikuwa anafunga sana.
Yeah.
Lakini ukiangalia yani aliyekuwa anamlisha, anamwandalia ilikuwa ni mimi. Mimi nilikuwa nafunga na nampa na George naye anafunga. Kwa hiyo tukawa na muunganiko mzuri sana pale mbele.
Yeah.
Kwa hivyo hivyo tukawa tumecheza, tukacheza mpaka tukawa tumefikia kucheza playoff ya kupanda daraja na Mbeya City.
Playoff. Mbeya City, yeah.
Kupanda daraja na Mbeya City. Kwanza kabla ya hapo Geita si nisaini mwaka mmoja, baada ya kusaini mwaka mmoja wale viongozi ambao walikuwa wanikataa wakasema, huyu mchezaji bwana si hizo hela tumempa, lakini huyu dogo bana, huyu dogo hamna kitu bana. Sasa baada ya kuona gari limewaka, wakanifuata wakasema, Kibu, sasa tunakuomba tukuongeze mshahara, tukuongeze na mkataba.
Mkataba.
Sasa mimi kweli kipindi nipo Geita Gold, yani akili yangu ilikuwa na focus kuipandisha Geita Gold kuja ligi kuu, sio kutoka Geita Gold, yani timu nione inichukue, yani inunue Geita Gold nije ligi kuu, Geita Gold ibaki daraja la kwanza.
Ligi kuu. Inunue.
Yani mimi focus yangu ilikuwa kwamba mimi hapa nipande na Geita.
Upande na Geita.
Kwa hiyo wakanifuata wakaniambia, Kibu, sisi tunakuongeza mshahara na mkataba pia. Nikasema fresh, haina shida, shilingi ngapi? Tukakubaliana pale, wakanipa mzigo, nikasaini miaka 2. Kwa hiyo jumla kwa miaka 3.
Mitatu.
Kasaini pale tukamaliza. Kwa hiyo tukaendelea kucheza hivyo. Sasa tulipofika kwenye hatua hiyo ya playoff ya kupanda daraja, tukakutana na Mbeya City. Kwanza playoff ya kwanza tukutana na Songea. Songea tukawatoa. Ndio tukakutana sasa na Mbeya City.
Mbeya City.
Tukakutana na Mbeya City. Kidogo ni ndefu, uwe mvumilivu lakini. Umeona? Tukakutana na Mbeya City. Tukakutana na Mbeya City mechi ya kwanza tucheze.
Wewe nilipokuambia tunafanya interview dakika 20 uliona ndefu. Dakika 27 na hujamaliza. Ndio kwanza upo Geita.
Jamani, haila ndo tunaelekea.
Haya.
Umeona? Kwa hiyo tulipocheza playoff na Mbeya City, tulianzia nyumbani Geita.
Yeah.
Tukacheza nao. Mechi hiyo tulisuluhu. Ilikuwa nahisi 1-1, tutoka 1-1. Baada ya hiyo mechi ya nyumbani Geita, tukawafuata nyumbani kwao kule nani Mbeya. Hata hivyo mechi ya nyumbani niliperform vizuri, nilicheza vizuri. Lakini sikuwa nafikiria kwamba Mbeya City wanaweza wakafurahishwa na mchezo wangu wakanichukua.
Chukua.
Tukaenda kwao kule Mbeya, kule ndo niliperform vizuri. Kiukweli binafsi japo tulipoteza mchezo, tulifungwa 1 na hisi, lakini mwenyewe nilicheza vizuri sana. Nilicheza vizuri. Baada ya mechi akanifuata meneja wao.
Yeah.
Meneja wao, nimesahau jina hapa.
So Mwagane yeye.
Okay, Morgan Yeye. Utosi silaha. We meneja wangu ile utukushe. Akanifuata akaniambia, vipi mdogo wangu, naomba namba yako. Akachukua namba yangu. Kwa sisi tukawa tumerudi tena Geita. Hapo si ndo tumetolewa tena, tumebaki daraja la kwanza, ligi ishaisha.
Ligi ishaisha tena.
Baada ya kurudi, akanipigia simu, mdogo wangu vipi? Mdogo wangu wewe. Yaani hapo viongozi wote wanakutaka ni wewe tu. Yaani kama mkurugenzi yani anakutaka ni wewe tu. Nakumbuka kipindi hicho Coast na wenyewe walikuwa wananitaka. Coast walikuwa wananitaka, walikuwa wananipigia na mimi nilikuwa nataka niende Coast. Coast Union.
Kwa nini Coast?
Unajua timu ambazo mimi nilikuwa zinanitaka kipindi hicho ilikuwa ni Gwambina, kwa sababu Gwambina ilipanda daraja moja kwa moja.
Ilipanda daraja
Gwambina na Coast. Kwa hiyo nikaja kuangalia Gwambina ndo kwanza wamepanda daraja, lakini Coast ni timu ambayo wewe, kwa hiyo nikawa na imani kwamba mimi nikienda pale Coast angalau nikikutana na wakongwe itakuwa ni rahisi sana mimi kufanya vizuri au kuingia kwenye mfumo kuliko Gwambina.
Mpanda. Kuliko Gwambina. Ndio.
Kwa hiyo nikawa naongea na viongozi wa Coast, nikamwambia nyie ongeeni na viongozi wa Geita kwa sababu mimi hapa nipo kwenye mkataba.
Mkataba. Mm.
Akasema sawa. Pia na Wagwambira na wenyewe nilikuwa nimewambia hivyo hivyo, lakini ambao walikuwa na nia ni Coast.
Mm. Yeah.
Sasa baada ya sisi baada ya kupoteza mchezo wa Mbeya City tukawa tumebaki daraja ya kwanza, Coast wakapunguza ile kasi.
Okay.
Nikawa nimempigia kiongozi mmoja nikamwambia vipi, mbona kimya?
Mm.
Wakati nyinyi mnaniambia kwamba sijui ndo mnakaribia kukamilisha kila kitu, mmeshaongea na viongozi wa Geita?
Mm.
Akaniambia Kibu subiri tutakupigia simu. Akasema haya fresh. Baada ya hapo Mbeya City ndo wakawa sasa wana ile moto sasa, wana push.
Wana push ile. Mm.
Nikasema basi sawa, sio mbaya kwa sababu ni Mbeya City, wagonga nyundo wa nani wa Mbeya Jiji.
Wa Mbeya.
Nikasema sio mbaya, ni vizuri.
Mm.
Alafu nikawa najiuliza kwa sababu siku tunaenda kucheza mechi Mbeya, hali ya hewa ilikuwa ni nzito.
Baridi.
Baridi kali, nikawa nasema sasa Mungu wangu. Kweli mimi maisha ya Mbeya kweli mimi nitaweza?
Eh.
Nikasema lakini kwa sababu ndo hivyo tu, ndo kazi yangu, lakini lazima niweze.
Mm.
Tukaongea nao, wakawa wameafikiana, wakasema kama Kibu yupo kwenye mkataba na Geita Gold haina shida, sisi tutamaliza kila kitu.
Kila kitu. Mm.
Ili mradi tu Kibu tumpate.
Mm.
Sema sawa, nikaongea na viongozi wa Geita Gold, wakasema sisi Kibu tunaongea nao, tunamalizana nao sisi kama sisi, kuona wewe ukienda huko ukaongee nao wewe kama wewe mwenyewe binafsi.
Mm. Wewe mwenyewe binafsi. Mm.
Nikasema sawa, haina shida. Kwa hiyo wakawa wamenitumia nauli, nikawa nimerudi tena Mbeya.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kuongea nao, nikamalizana nao. Nikawa nimesaini mkataba wa mwaka mmoja, tukamalizana fresh kabisa, nikawa nimerudi Geita.
Mm.
Na timu Geita na wenyewe wakawa wamemalizana na Mbeya City.
Mbeya City.
Nikawa nimerudi Geita. Kwa hapo niliporudi nyumbani ndo nikawa sasa nikasema sasa hapo sijamwambia mzee chochote.
Yeah.
Ila kipindi kile nikamblock, ni baada ya siku ngapi nilimunblock. Umeona?
Una balaa, umemblock babako.
Ndio. Mzee alikuwa analazimisha mimi nirudi nani? Kwa Mashujaa huko, wakati kule bana Mashujaa bana, mimi siwawezi bana Mashujaa, timu za jeshi mimi hamna.
Mashujaa. Eh.
Umeona?
Eh.
Kwa nilipomalizana na Mbeya City nikawa nimemcall mzee.
Mm.
Nikamwambia mzee huku ni hivi na hivi na hivi, lakini hata kipindi hicho nacheza Geita Gold tulikuwa tunawasiliana. Nikamwambia vipi maendeleo?
Yeah.
Leo umescore, asante sana mpaka tulienda kucheza na nani na Mashujaa, na Mashujaa nyumbani kule.
Mm. Mm.
Tukashinda 3-1, mimi nikascore 2. Mzee siku hiyo alikuja uwanjani.
Yeah.
Akaja kushuhudia akasema, Kibu haki ya Mungu kweli mwanangu umekua. Nikatupia goli 2 siku hiyo. Ilikuwa Geita tulishinda 3-2, 3-1.
Mm.
Nikascore 2. Siku hiyo tukaonana na mzee nini nini fresh. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana sana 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 sana.
Mm.
Kwa hiyo nilipoenda baada ya kutoka huko Mbeya nimemaliza nao, nikampigia mzee nikamwambia mzee, hapa ligi ndio imeisha, lakini nimeshukuru Mungu nimepata timu ya ligi kuu.
Mm.
Niliposikia ligi kuu, kweli umepata timu ya ligi kuu? Nikamwambia wewe usinidanganye, nikamwambia mzee, uhakika.
Eh. Eh.
Na hivyo mzigo nilikuwa nimeweka benki.
Mm.
Kile kiasi ambacho nimepewa na City.
Mzigo unapumua kwenye akaunti.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani kama kawaida nikamwita mzee na mama, nikakaa nao, nikaongea nao, nikawaambia kwamba huko kweli nimecheza vizuri, kwanza Mungu mkubwa nimerudi salama nini, nikamwambia nimepanda tena stage nyingine.
Yeah. Mm.
Sasa hivi nimepata timu ya ligi kuu. Nikaongea nao hivyo, kweli tukafurahi, familia nzima ikafurahi, pia tena wakanibless. Huko huko ndo nikawa nimejiandaa sasa kurudi ligi kuu.
Ligi kuu.
Kwa hiyo nikawa nimerudi Mbeya City, Mbeya City na kwenyewe ligi ikaanza msimu wa kwanza, japo tulianza vibaya sana.
Mm.
Tulianza vibaya mpaka nikawa najiuliza, Mungu, inakuwaje kweli hapa kweli, hapa kweli hapa nitatoboa kweli?
Inakuwaje? Mm. Mm.
Alafu ukiangalia hata hivyo, yani mashabiki, unajua Mbeya City ni timu ambayo ina mashabiki wengi.
Mm.
Ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Hata hivyo na ni mashabiki ambao wanapenda timu yao.
Yeah.
Kwa hiyo tulipokuwa tunakosa matokeo yale tunafungwa kwa sababu mechi tatu za mwanzo tulipoteza zote, sijui nne, sijui ngapi zile tulipoteza zote.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Mpaka nikawa najiuliza kweli, kweli tutafika, ligi ndo kwanza imeanza, bado sijui mechi 10 na ngapi huko.
Eh.
Kweli tutatoboa kweli? Lakini ligi ilivyoendelea, tulizidi kujipanga vizuri, kujipanga vizuri mpaka na mimi bahati nzuri, goli langu la kwanza kufunga.
Mm.
Nilifunga goli langu ilikuwa ni mechi ya Mbeya City na EF. Ndio goli langu la kwanza mimi kufunga ligi kuu.
Kwa hiyo mi ligi kuu hii, huu ndo msimu wangu mimi wa tatu kucheza ligi kuu.
Ndio.
Kwa hiyo ndo goli langu la kwanza ilikuwa ni mechi na EF.
Ni
Na EF, Mbeya C nani Sokoine pale. Pale nimefunga mechi yetu kutoka 1-1. Kwa hiyo hivyo tukawa tumecheza hivyo, nilikuwa nimecheza mpaka Mbeya City na kwenyewe mimi ndo nikawa mchezaji, yani mchezaji tegemezi.
Tegemeo.
Tegemeo. Japo walikuwa wengine kina Luzio, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu unasema kwamba kwenye timu lazima hiyo ipo.
Yeah.
Kwamba huyu kidogo ndo kidogo ana push.
Yeah.
Ikawa hivyo na kweli japo tulikuwa tunapambana wote, lakini mimi ndo kidogo nilikuwa na push zaidi. Kwa tukapambana, tukapambania timu mpaka ikabaki. Kwa sababu timu kabisa ilipokuwa imeelekea, Mbeya City ingeshuka daraja.
Ilikuwa nashuka.
Ilikuwa inashuka, lakini Mungu mkubwa tukapambania timu mpaka ikawa imebaki daraja.
Imebaki. Sawa, kabla kuja kutuambia mchakato wako wa kwenda kujiunga na Simba, ukiwa Mbeya City katikati ya msimu dirisha dogo, kuna siku moja ulikuwa unatoka Mbeya unakuja Dar es Salaam kujiunga na KMC. KMC walikuwa ushazungumza na wewe, kila kitu kiko vizuri, ukawa unawasiliana na Ally Kamwe. Tumekaa Azam TV pale tunakusubiri, unatoka Mbeya. Kila kisehemu unasema bana nimefika Iringa, nimefika wapi? Mara mwisho akasema umefika Morogoro. Ilikuwa majira kama ya saa moja moja, saa 2. Tumekaa na kusubiri pale tukupokee ili tukamaliza dili KMC. Message ya mwisho ukatuma kwa Kamwe kwamba umefika Morogoro. Baada hapo ukapotea tena. Ukawa ukipigiwa haupatikani mpaka ligi inakuja kuanza, Dar es Salaam hauonekani wala Mbeya haujulikani wala Mbeya hauonekani. Ulienda wapi? Ilikuwaje pale?
Sawa. Sasa kwanza kipindi hicho, kipindi nipo Mbeya City, ilikuwa ni ligi, ilikuwa
Msimu wa kwanza,
msimu wa kwanza ndo ligi inakaribia kuisha au
dirisha dogo la usajili.
dirisha dogo la usajili. Sikuwahi kuongea na Ally Kamwe. Umeona kuhusu utaratibu unaoniambia kwamba hivyo sijui KMC nini. Mimi binafsi, mimi si ndo Kibu, sikuwahi kuongea na wewe blaza Ally Kamwe. Unajua kwa sababu gani? Kuna mimi mwenyewe mimi mwenyewe kwa sababu kweli siku baada ya kumaliza raundi ya kwanza, mechi ya mwisho tulicheza Gwambina, nikawa nimepata injury ya mguu.
Yeah.
Nikawa nimepata injury. Nikaongea na uongozi wa Mbeya City, nikamwambia kwamba mimi mguu wa SA, yani mguu ulikuwa umevimba kabisa. Nikamwambia mimi narudi nyumbani nikatibiwe. Umeona? Nikajitibia kwanza mguu wangu. Akasema njoo Mbeya, nikasema hamna. Mimi ngoja nikajitibie. Umeona? Kwa yani nilikuwa nashindwa hata kutembea. Kwa hiyo nilikaa huko nyumbani Kigoma, nikaenda kabisa kijijini kwetu Rubengera. Nikaenda kabisa huko nikakaa huko takriban miezi miwili mitatu.
Yeah.
Najitibia tu mguu wangu. Mguu ulikuwa umevimba kabisa. Yaani nilikuwa siwezi hata kutembea. Ndio kipindi chote hicho ambacho nilikuwa sipatikani.
Haupo.
Nilikuwa sipo kwenye timu.
Okay.
Lakini viongozi nilikuwa naongea nao, Mbeya City, unaendeleaje? Naambia naendelea vizuri, sasa hivi afadhali, naweza nini nini hivyo. Umeona?
Okay.
Lakini baada ya mimi kurudi kwenye timu, kweli hizo tetesi zilianza kunisumbua. Kwa sababu so KMC tu. Kwa sababu baada ya mimi kurudi kwenye timu, kweli nilirudi na nguvu kabisa. Pia hata hivyo timu ilikuwa ipo kwenye hali mbaya, lakini nilivyorudi tulikuwa tunashinda nini nini hivyo mpaka Mungu akasaidia nikawa nimeitwa kwenye national team.
Yeah.
Sasa kipindi hicho timu nyingi zikawa zina kumbe huyu mtoto kumbe ana kitu, umeona? Sasa kuna timu nyingi hata polisi pia wakawa wamenipigia simu. Kuna kiongozi mmoja wa polisi akawa amenipigia simu kwa sababu timu nyingi zilikuwa zinanitaka. Yaani karibia timu zote za ligi kuu.
Yeah.
Timu msimu kipindi nipo Mbeya City.
Uko Mbeya City ndio.
Kila timu sijui Yanga, sijui Azam, sijui Simba, sijui nini nini nini, Kibu tunakutaka, Kibu tunakutaka, Kibu tunakutaka. Na bahati nzuri mimi pale nani Mbeya City wenyewe tunataka kuongeza mkataba. Kwa hiyo timu zote zilikuwa zinanitaka. Sasa mimi changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo, Polisi utakuta wananipigia simu. Mimi alikama sikuwahi kuongea naye kwamba sijui nakuja nini nini KMC, hamna.
Mm.
Lakini kuna mtu, yani huyo jamaa mpaka leo sijawahi kumjua.
Eh.
Alikuwa anajifanya yeye ndo mimi. Na sio kwamba alikuwa ni mtu mmoja, itakuwa alikuwa ni kama group, alikuwa ni watu wengi tu.
Eh. Okay.
Kwa mpaka polisi, timu ya polisi waliwahi kunipigia mimi simu.
Mm.
Kibu, si tunakutaka, tunataka tuje tukushike. Nipo Mbeya City, nipo kambini, tunataka tuje tukushike. Wewe umetapeli, umechukua hela yetu.
Umechukua hela yetu.
Ah, mimi nimechukua hela yenu?
Mm.
Nikamwambia hamna, mimi sijachukua hela yenu. Si tumeongea na wewe, tumekutumia hela. Namba hiyo hapo, muamala huo hapo. Nikamwambia hii sio namba yangu.
Mm.
Hii jina ambayo umetumia hela, hii jina mimi sijui. Mimi jina langu ni Kibu Denis. Sasa hapa umeona imekuja sijui nani, sijui Asumani, sijui nani huko.
Eh.
Kwa mimi sio Asumani. Kwa mtafute huyo Kibu ambaye umemtumia hiyo hela.
Ukamkamate.
Ah, si tunakuja kukamata, wewe ni tapeli. Ah. Hapo kuna dada mmoja hivi wa KMC, sijui anaitwa nani yule.
Mm.
Na yeye ni kiongozi pale KMC, dada mmoja hivi.
Mm. Mm.
Huyo dada tulikuwa tunaongea naye, alikuwa ananiambia Kibu, KMC tunakutaka nini, njoo tuzungumze nini nini. Nikamwambia hamna, mimi bado nipo Mbeya City.
Mbeya City.
Huyo dada naye kumbe naye alikuwa anaongea na huyo Kibu fake, wakamtumia hadi 300,000 ya nauli.
Kibu.
Umeona? Hata Simba pia huyo jamaa alipiga Simba, aliwapiga yeye, umeona?
Eh. Eh.
Wakamtumia hadi 300,000 ya nauli.
Duf.
Akamwambia Kibu, mbona huji, sisi tushakutumia hela. Ah, kumbe mimi umenitumia mimi hela.
Eh.
Ndio. Kuja kunitumia namba tofauti na ile nyingine ambayo wale wa polisi wame.
Ya yule. No.
Kwa yani mwenyewe mpaka nikawa nacheza lakini na wasiwasi. Nasema Mungu wangu, mimi sitakuja kushikwa kabisa.
Mm.
Nikaongea na viongozi wa Mbeya City, nikawa nikaelezea hiyo taarifa.
Ukaelezea.
Umeona?
Okay.
Pamoja na hapo nilikuwa sijaona msimamizi.
Mm.
Kwa kuna blaza yangu, huyo blaza yangu wa Kumuyange, yule wa mwanzo kabisa.
Mm. Wa mwanzo kabisa yule.
Nikawa nimemwambia pamoja na mzee, na yeye nikampigia nikampa hiyo taarifa.
Eh.
Akasema hamna, wewe kwa sababu wewe sio, yani hujafanya chochote, wala usio na wasiwasi.
Eh. Mm.
Cheza.
Mm.
Wala hiyo sikutoe mchezoni, wewe cheza tu kawaida.
Okay.
Wakija kushika, si vidhibitisho vipo. Wewe cheza usiogope.
Mm. Mm.
Lakini mwenyewe nilikuwa nakosa raha.
Unakosa raha. Okay. Sawa, timu nyingi zilikuwa zinakutaka ulivyokuwa Mbeya City. Kwa nini Simba?
Ndio. Kweli timu nyingi zilikuwa zinanitaka na Simba kwanza.
Mm.
Sababu ya mimi kuchagua Simba kwanza, Simba ni timu kubwa.
Walikuteka nasikia. Eh? Mechi imeisha pale wakakuteka. Wakatua na wengine wanakusubiri wakubebe. Hebu tuambie ilikuwaje usajili wako?
Aise, kulikuwa kuna utata.
Eh.
Kulikuwa kuna utata mkubwa sana.
Mm.
Lakini mimi kilichosababisha mimi nichague Simba kwanza, unajua mchezaji yote ambaye anachezea timu ndogo kwa ligi yetu ya Tanzania bara, anapenda kuchezea timu hizi kubwa, kuna Simba, Yanga, Azam.
Mm. Yeah.
Lakini mimi kwa nini Simba?
Mm.
Simba mimi naipenda.
Mm.
Na licha ya kuipenda ni timu ambayo ina malengo makubwa sana.
Mm.
Kwa mchezaji, ukija Simba hata kama huna malengo kwamba eti mimi nataka niende Simba tu nionekane mimi nipo Simba, lakini ukiingia Simba lazima utakuwa na malengo yako pamoja na malengo ya klabu.
Mm. Mm. Ndio.
Umeona? Kwa binafsi nilivyo pata tu simu ya kwanza Simba,
Mm.
nilikaa nikafikiria nikasema yes. Hapa ndipo sehemu sahihi ya mimi kwenda.
Ndio.
Japo kipindi kile kulikuwa kuna kina Miquissone, kuna kina Chama, watu wengi wananiambia wewe ukienda pale wewe uchezi. Yaani pale unaenda yani kukuzika yani.
Eh. Eh.
Lakini mimi nikawa nasema sawa, naenda wanaenda kunizika, lakini hamna ambaye pale Simba anacheza na miguu minne.
Yeah.
Hamna, wote tuna miguu miwili na kila mtu ana talent yake.
Miwili. Yeah.
Kwa hiyo nikienda pale, japo nitakuwa nacheza dakika 5 10, lakini kwenye zile dakika 5 10 mwalimu anaweza akakuona akazidi kukupa muda, dakika, akazidi kukupa dakika 5, huyu Kibu na dakika 15, Kibu dakika 20 hivyo, na utazidi mwisho wa siku mechi nzima.
Mm. Yeah. Mm. Mwisho wa siku mechi nzima. Mm.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyo mpaka niliongea na mzee.
Mm.
Unajua mzee mwenyewe Simba. Sasa nilivyomwambia kwamba mzee, huku I say Simba wananitaka, nini?
Mm.
Wewe sina mimi nikamwambia ya mzee kweli Simba wananitaka. Japo alikuwa anaambiwa kwamba mtoto wako anataka aende Yanga, aende Azam, aende nini, lakini aliposikia Simba, ai. Akananiambia yani hapo sitaki nisikie unaenda timu nyingine.
Simba.
Simba.
Yeah.
Kwa mimi mwenyewe maneno aliyokuwa ananiambia rafiki zangu hata wachezaji wenzangu kwamba wewe nenda hata Yanga au Azam au nenda hata KMC, kwa sababu pale Simba kupata nafasi kuna kina Chris Mugalu, kuna kina Kagere, kuna kina Boko. Lakini nimesema sawa, lakini katika hao ndo watanifanya mimi nikapata nafasi hapo hapo Simba, kwa sababu mimi siwaogopi, ila nawaheshimu na napenda kazi yao.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu yao wao ndo watanifanya mimi pale Simba nikapata nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi lazima niende Simba. Kwa ikawa hivyo, nikaamua, japo alikuwa ni maamuzi magumu.
Okay.
Unajua unaweza ukaamua kitu lakini watu yani unaamua lakini bado watu wanakushambulia. Kwa nini umefanya hivyo?
Unaenda kupotea.
Usifanye hivyo, unaenda kufanya hivyo. Lakini kama mwenyewe una maamuzi yako binafsi, lazima hata ukiamua utakuwa na wasiwasi.
Hauna cha kujutia.
Kwa ilikuwa hivyo.
Tuambie ulikuwaje usajili wako? Heka heka zilikuwa nyingi siku zile taifa pale kaka wewe.
Heka zilikuwa nyingi kwa siku ile nilikuwa nafikiri ilikuwa ni mechi ya, ilikuwa ni national team, ilikuwa ni mechi na Malawi. Kwa tulipo kwanza kabla hatuja unajua kwenye timu ya taifa viongozi ni wengi pale tukiwa kambini.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo pale kuna viongozi wa utakuta huyu Yanga, huyu Simba, huyu Yanga.
Simba huku Yanga. Ni kawaida.
Hiyo ni kawaida. Umeona kwa kabla hata tujaenda kwenye mechi unaambiwa sasa wewe ukitaka kucheza leo lazima ukubali kwenda Yanga au ukubali kwenda Simba. Sasa mimi kupata nafasi leo mpaka nikubali kwenda Yanga Simba jamani. Hivi kweli mechi ya leo inahusiana nini na Simba na Yanga? Kwa nilikuwa naambiwa hivyo na tisho, wewe usijifanye nani, huu ndo muda. Njoo twende tukamalize. Nikamwambia mimi naombeni kidogo
Au ni viongozi wa timu ya taifa au ni viongozi wa Yanga na Simba wanakuja kwenye kambi ya timu ya taifa?
Hao walikuwa ni viongozi wa Yanga na Simba wanakuja kwenye klabu. Na ndio hivyo nikakwambia wanakuja hapo kambini timu ya taifa.
Okay.
Na ndio hivyo nikakwambia kwamba hata kwenye timu ya taifa kuna wale viongozi wa kawaida tu.
Kambini. Wa kawaida lakini wana tayari wana timu zao.
Wana timu zao huko na wenyewe walikuwa wanatupia hizo hayo maneno ya sumu.
Ndogo ndogo.
Hayo maneno ya sumu walikuwa wanatupia. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza mechi ile tulivyoenda uwanjani, naenda nawaza, Mungu wangu. Kwa sababu nilikuwa naambiwa hii mechi ukiperform vibaya ndio unaisha kabisa.
Ndio shughuli yao imeishia hapo.
Yaani hata viongozi ambao tulikuwa nao national team walikuwa wananiambia hivyo. Wewe ukipata nafasi upo perform hii mechi, wewe unalinga kwa sababu sijui una Simba wanakutaka. Nikawa nasema Mungu wangu, basi leo kama kweli hii ndo mechi yangu hii ya watu kutaka kunijua mimi ni nani, basi naomba Mungu nishikie hii mechi. Kweli nilimwomba Mungu, na kweli Mungu alisaidia.
Yeah. Yeah.
Nilicheza vizuri japo nilipata dakika 30 25, lakini nilicheza vizuri na kila mtu kweli akaamini, akajua kwamba kweli Kibu ni mchezaji ambaye anastahili hata kucheza Simba Yanga, ni kijana mzuri.
Yeah, ndio.
Kwa siku hiyo sasa baada ya kutoka sasa hapo uwanjani, baada ya mechi kurudi hotelini, yani hapo ndo kulikuwa kuna vurugu za ajabu.
Baada ya mechi.
Yaani hapo viongozi wengi walikuwa, kwanza chumbani kwetu mimi nilikuwa nakaa na kijana mmoja anaitwa Abraham, yupo Kagera Sugar, Meshak.
Meshak.
Yaani ile kuingia chumbani kwetu kukuta, kwanza kuingia tu chumbani kwetu nakuta viongozi wengi. Ha!
Uf.
Akasema hutoki humu. Nikasema ah.
Wa timu gani? Usicheke. Sashapita bwana hayo.
Alikuwa Yanga. Yanga akasema hutoki humu. Nikasema mimi sitoki kwa nini? Kwa nini mimi nisitoke? Kwani nyie ni kina nani? Akasema sisi ni viongozi wa Yanga, kwa hiyo tunataka leo tukamalizane kila kitu.
Tumalizane.
Ila hata hivyo nilikuwa naongea na huyo mwenye sasa hivi ndo mwenyekiti Elis. Nilikuwa naongea naye lakini tulikuwa tuelewani vizuri kwa sababu ya mimi nilichokuwa nataka na yeye alichokuwa anataka kunipa ilikuwa yani tulikuwa tuelewe tofauti.
Tofauti.
Kwa lakini tulikuwa tunawasiliana. Sisi tumetumwa na kiongozi kwa kipindi hicho, Elis alikuwa yupo South. Tumetumwa. Kwa hiyo hatutoki, lazima twende hotelini, lazima yani hapa utoki.
Nikasema sasa sitoki kwa nini? Nika kocha Matola akaja. Kocha Matola akaja. Akaniambia Kibu vipi? Nikamwambia ndio kama hivi wewe umeona wapi hapa mimi, yani ndio naambiwa kwamba sitoki. Nikasema kwa nini hutoki nje? Akasema njoo chumbani kwangu. Kaenda mimi nikataka kutoka akakataa. Kipindi hicho brother wangu wa Kumuyange alikuwa yupo hapa, alikuwa kuna issue zake alikuwa amekuja kufanya. Hata hivyo siku ya mechi alikuwepo uwanjani. Kwa sababu nilimconnect na kiongozi Magoli. Kwa hiyo Magoli akawa amemlipia nani tiketi, wakaenda kuangalia mechi ya Taifa Stars na Malawi.
Tiketi. Yes, Stars.
Kwa hiyo na yeye baada ya hilo tatizo mimi nilikuwa nimempigia brother, nikamwambia brother mimi hapa I say, kwa sababu siku hiyo kweli ilikuwa ni kelele. Nikasema hapa nilikuwa naambiwa unajua hizi timu za mjini unaweza ukaambiwa kwamba saini hapa. Usipo saini tumemaliza. Sasa wewe lazima umwage wino, umeona? Nilikuwa nimempigia, akaniambia Kibu usijali, mimi nakuja. Kweli akaja pale hotelini, alipofika pale hotelini, unajua yule brother yule mjanja. Akamwambia sasa nyie sikilizeni. Basi kama nyie hamtaki kumwachia huyu mdogo wangu, sawa tunaondoka wote. Lakini tunaomba kwanza twende nyumbani kwangu nikamwage shemeji kwamba kuna sehemu tunaenda, alafu ndo tunamaliza kila kitu. Kweli bana tukashuka watu wengi karibia sijui viongozi sijui 9 sijui 8, mara tukaingizwa kwenye gari, mara tukaingizwa kwenye gari. Hapo Matola akasema mdogo wangu huko umeenda huko, basi si hatukupati tena. Nikamwambia hamna, ngoja mimi niende huko. Lakini mimi binafsi nilikuwa nashangaa hivi kweli mtu kusaini kweli ndo kuna utaratibu huu? Huu ni uongozi gani? Mimi nilikuwa najiuliza hivi. Mara amlete huku, amfanya hivi, amna mwingize hapo. Yani mimi nikawa naburuzwa yani kama mzigo sasa. Nikamwambia brother, umeona? Hivi kweli hapa kuna uongozi mzuri kabisa hapa wa kumwandalia mchezaji kwamba kweli huyu tunaenda kumsainisha.
Kumsainisha.
Basi tukatoka hapo tuka sasa tunaelekeza kwamba twende sehemu fulani. Sijui si brother nilimwambia sehemu gani. Tukaenda tukawapeleka ndani ndani kabisa, sijui ndio sehemu gani, tukawapeleka ndani ndani. Kwambia sasa tukafika sehemu, brother akamwambia sasa sikilizeni. Nyie mtu nyumbani pale, hapo alikuwa anadanganya. Ambia nyumbani pale kwa tulikuwa tunataka tuwachore ili tu tuingie miti. Ambia sikilizeni nyumbani kwangu pale, kwa subiri twende pale nikamwage shemeji pia enda akampe hai shemeji yake, alafu tusubirini hapo hapo.
Twende.
Kwa tumeenda tulipofika pale nyumbani pale sio kwake, lakini alikuwa tulikuwa tunawadanganya.
Gelesha tu.
Tukakunja tukaingia kwenye nani, tukaingia kulikuwa kuna geti fulani hivi, tukaingia pale ndani, tukaongea na yule maza akasema hapo nje kuna hivi na hivi na hivi, akasema piteni mlango wa nyuma. Tukapita hapo tukaondoka, tukarudi hotelini hapo, ndo akanipigia kiongozi Magoli. Akanipigia akaniambia Kibu uko wapi? Nikamwambia mzee nipo na brother hapa. Akaniambia basi njooni, tukaenda hadi Golden Tulip pale. Alikuwa pale ndo nilienda, tukaongea naye, akanichukulia na chumba pale, nikawa yani mpaka kuja kutulia saa 7. Yaani fikia nimecheza mechi. Yaani mpaka kuja kutulia, yani kuja kutulia kwa sababu sijalala pale hotelini Tifani. Nikaongea na Meshi nikamwambia wewe vitu vyangu ni niwekee.
Okay.
Nikaenda pale Golden Tulip nikawa nimepumzika pale. Simu nikazima kabisa. Nikazima. Asubuhi viongozi wa Mbeya wakanipigia wakaniambia Kibu vipi? Nikamwambia mimi bana naomba nisaidie, hebu nikatieni tiketi bana, hata kama ipo ya express naomba nikatieni mimi nije. Akasema basi utasafiri saa jioni. Nikamwambia poa. Mimi nikamwambia, nikaongea na mzee mwingine nikamwambia asante bana kwa kunisaidia kwa sababu hapo tulikuwa hatujaongea chochote. Kwa hiyo nikawa nimetoka hapo nikawa nimerudi, nikarudi Mbeya. Kwa hiyo niliporudi Mbeya, tukawa tumemaliza ligi, ndo nikawa nimeongea sasa na kabla tujamaliza ligi ndo nikawa nimeongea na viongozi wa Simba.
Simba.
Ila hata hivyo viongozi wa Yanga nini walikuwa wananifuatilia, walikuwa wananipigia simu, lakini viongozi wa Simba nilikuwa naongea nao sana kwa sababu ndo nilikuwa napenda.
Unataka mwenyewe.
Nilikuwa nawataka. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Okay. Pole. Kuwa ndio mfungaji bora wa timu mbele ya Kagere, mbele ya Mugalu, mbele ya Boko, unafunga magoli 8, unakuwa ndio top scorer wa timu. Kwako hii ilikuwa na maana gani kwa upande wako?
Kwangu mimi kwanza, kabla sijajiunga hata Simba, mimi nilipenda sana ushirikiano wa wachezaji wenzangu walionipa.
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na hicho ni kitu mojawapo ambacho kimenifanya mimi msimu huu ulioisha nikawa nimefanya vizuri. Na binafsi mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana msimu wangu wa kwanza kweli kufanya vizuri mbele ya makaka zangu wote hao, lakini sio kwamba eti mimi nimefanya vizuri wao ndo hawajafanya vizuri. Wote tumefanya vizuri japo hatujafikia malengo ambayo tulikuwa tumeyatarajia msimu ulioisha, msimu haukuwa mzuri, lakini binafsi kwa nafasi yangu nimemshukuru Mungu kuweza kumaliza kuwa top scorer wa timu yangu ya Simba Sport.
Yeah. Timu nyingi zilikuwa zinakutaka lakini maamuzi yako ya mwisho ikawa ni kujiunga na Simba. Umewahi kujutia maamuzi yako ya kuichagua Simba badala ya vilabu vingine vyote?
Sijawahi kujutia hata kwa dawa. Sijawahi kujutia hata siku moja kwa sababu kwanza nina mapenzi makubwa sana na timu yangu. Kwa hiyo kitu chochote kile ukiamua kwa moyo mmoja, hata ukipata changamoto, ukipata madhara, huwezi ukajutia. Lazima utapambana nayo kwa sababu ni kitu ambacho umekipenda. Na ukikutana na changamoto, utakubali changamoto yako kwa sababu kile kitu kwanza unakipenda. Kwa hiyo ile changamoto unaichukua kama yani unaichukua hii changamoto mimi nitapambana nayo kwa sababu hichi kitu mimi nakipenda.
Okay. Msimu wako wa kwanza unajiunga na Simba, tunakosa ubingwa. Misimu minne huko nyuma Simba imepata ubingwa. Wewe unaingia Simba inakosa ubingwa. Kwa maana tunakosa furaha mwisho wa msimu. Ulijisikiaje?
Kwanza mimi kabla ya kujiunga na Simba, mimi nilivyojiunga tu na Simba, nilikuwa nasema Mungu wangu, mimi sasa hivi na mimi naenda msimu wangu wa kwanza, mimi nilikuwa na imani hiyo kwamba msimu huu lazima tupambane, lazima nipambane ili nichukue ubingwa na mimi yani na mimi yani nichukue ubingwa.
Nichukue ubingwa.
Lakini mtu unaweza ukapanga mipango yako, lakini Mungu na yeye akawa na mipango, anapanga yake.
Anapanga yake.
Kwa binafsi mimi sikupenda na sikufurahiwa, lakini ilitokea tu hivyo, ilitokea hivyo. Sio kwamba eti nilijilaumu sana, sikujilaumu, lakini nimeshukuru Mungu kwa sababu yani ni changamoto, yani ukikutana na changamoto kama hizi ndo kukua.
Yeah. Ndio kukua.
Ndo kukua. Na kila siku huwezi ukategemea furaha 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 katika kazi.
Kuna siku za huzuni pia.
Kuna siku za huzuni, kwa hiyo hivyo. Japokuwa ndo msimu wangu wa kwanza huu nimeingia Simba tumekosa ubingwa, lakini nimeshukuru Mungu na imani msimu huu tutafanya vizuri zaidi.
Mechi ipi ambayo unaikumbuka sana tangu umejiunga na Simba? Aidha ilikufurahisha sana ama ilikuhuzunisha sana, au ni mechi ipi imekufurahisha na mechi ipi imekuhuzunisha?
Mimi mechi ambayo imenifurahisha sana ilikuwa ni ile mechi ya kwa furaha, ilikuwa ni mechi ile ya nani ya KMC tuliocheza Tabora.
Tabora.
Kweli siku ile nimefurahi sana.
Kwa sababu ulifunga goli mbili au kwa sababu?
Kwa sababu nilifunga, kwanza timu nzima tulicheza vizuri.
Yeah.
Pia tulipata ushindi, ushindi mzito na ushindi kabisa mzuri. Pia mwenyewe nilifunga goli mbili, hasa goli la pili nililofunga ndio limenizidishia furaha.
Shuti lile.
Kwa binafsi siku ile nilifurahi. Pia mechi ambayo mimi ilinipa huzuni, mechi ambayo mimi ilinipa huzuni ilikuwa ni kufungwa na Mtani ya Geita Gold. Nilihuzunika sana. Nilihuzunika sana.
Ipi maana ipi unazungumzia?
Ile nusu finali ya nani ya Mwanza.
Ya Mwanza.
Hata kabla ya nusu finali ya Mwanza kuna ngao ya jamii. Si ndo msimu wangu wa kwanza tu.
Timu ya kwanza ya.
Japo ile mechi mimi sijacheza, lakini binafsi mpaka nikawa najiuliza Mungu wangu. Ndo kwanza nimeingia dabi ya kwanza nimepoteza. Kwa hiyo sikufurahiwa, nimehuzunika sana. Ukiangalia yani kufungwa na mtani, kufungwa na mtani ni kitu kibaya sana.
Ni kweli.
Yani hivyo mimi sitaki hata kuzungumzia kufungwa na mtani.
Pole. Mechi ya Mwanza haukumaliza, ulipasuka kichwani.
Hata hivyo yani ndo hivyo maumivu yani yalijidabo, maumivu ya kufungwa pamoja na maumivu ya kuumia.
Kuna kauli moja mashabiki wanasemaga, sisi tunaumia zaidi kuliko wachezaji. Unaikubali hiyo?
Ndio nakubali kwa sababu wao ndo wanaongea. Lakini kwa sisi wachezaji pia tunaumia sana. Wao sawa nakubali wao wanaweza wakaumia zaidi, lakini hata sisi pia tunaumia sana kwa sababu
Lakini waga mnatoka uwanjani pale mnacheka na nini, kwa hiyo wanaona nyi hamuumii kama tunavyoumia sisi mashabiki.
kucheka, unaweza ukawa unacheka, unaweza ukawa unalia lakini una furaha. Unaweza ukawa unacheka lakini una majonzi.
Na majonzi.
Kwa vile vicheko ni vicheko, labda baada ya mechi mwenzao amekuja kupa oya, safi, kazi nzuri. Kwa huwezi kumnunia, mechi imeisha, mwenzao amekuja, kazi nzuri Kibu, pole bana.
Yeah.
Kwa ndio unamnunia, umeona?
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo.
Sawa. Unalikumbuka goli lako la kwanza Simba? Ulilifunga kwenye mechi gani, uwanja gani?
Nakumbuka.
Tukumbushe.
Goli langu la kwanza nimefunga CCM Kirumba. CCM Kirumba ilikuwa ni mechi na Ruvu.
Maruvu Shooting, yes.
Tulishinda 3-1.
Yeah. Sawa, tumalizie. Umetoka Kigoma ukaenda Bukoba, Geita, Mbeya na hatimaye Dar es Salaam, Simba Sports Club. Maisha ya Simba ya nje ya uwanja yanakupa furaha kiasi gani ama tabu kiasi gani? Nafahamu hivi sasa umeshakuwa maarufu na umaarufu unakuja na vitu vingi. Ni kwa namna gani maisha yanakupa tabu? Maana sasa ukikatiza tu mtaani Kibu Kibu.
Maisha ya Simba, kwanza mimi hayanipi tabu kwa sababu napenda, hayanipi tabu. Na maisha ya kweli jina linavyokuwa, kweli unaweza ukakatiza sehemu, Kibu Kibu Kibu. Ile Kibu Kibu sio kero. Hamna. Sio kero bali wanataka kukuonyesha kwamba kile unachokifanya wanafurahi, wanakikubali.
Wanakikubali.
Ndio maana ukipita, Ahmed Ally, Ahmed, njoo bana tupige picha. Kwa hiyo ile ndio furaha yao kukuona, kumbe huyu brother tumemwona. Kwa hiyo mimi maisha ya nje ya uwanja hayanipi tabu. Hata hivyo mimi maisha ya nje ya uwanja sio kwamba eti nitatoka niende sehemu. Mimi muda wote nipo nyumbani. Kwa
Starehe yako ni nini? Unacheka?
starehe yangu.
Kila binadamu ana starehe, tunakubaliana.
Ndio.
Yako wewe Kibu D ni nini?
Starehe yangu. I see. Mimi na
Eh?
I see. Starehe yangu.
Hujui au hutaki kutuambia?
I see, mimi nimeshindwa.
Itakuwa starehe yako ni ngumu ngumu kidogo. Eh?
Hamna.
Eh.
Hamna. Mimi napenda vitu starehe sio moja, mingi tu. Napenda no, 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 no.
Disco, klabu, bichi.
Kwanza mimi katika maisha yangu, mimi sijawahi hata siku moja kwenda klabu wala disco, yani wala hata kwenda kukaa sehemu yani ambayo kuna kama vile klabu nini nini, yani sijawahi, yani hata siku moja.
Okay. Ukitaka kuenjoy unafanya kitu gani?
Mimi nikitaka kuenjoy huwa natoka naenda beach, naenda kukaa na rafiki yangu au na familia yangu, tunakaa, tunapiga story, tunacheza hivyo.
Okay. Okay. Umeoa?
Kuoa kabisa, kufunga ndoa hamna, mimi sijafunga ndoa.
Eh. Ila
Ila na mke na watoto wawili.
okay. Safi. Tumalizie Kibu, tupo kwenye msimu huu mpya, ndo kwanza msimu umeanza. Una nini cha kuwaambia wana Simba msimu huu?
Asante, mimi nafikiri msimu ndo umeanza na Mungu mkubwa, hatujaanza vibaya kama tulivyoanza msimu uliopita, lakini na imani msimu huu Mashabiki wetu na wapenzi wetu wa Simba tutawapa furaha, hatutawapa huzuni kama waliopitia msimu ulioisha huu.
Yeah.
Na imani msimu huu watuamini, watupe sapoti, tutawapa furaha, watacheka, wataenjoy, na tutawapa kile ambacho walikitarajia kukipata msimu uliopita, japo hawajakipata, lakini msimu huu watapata zaidi ya kile walichotarajia kukipata msimu ulioisha.
Nani rafiki yako Simba?
Rafiki yangu Iza na Kennedy.
Wawili. Kwa nini?
Kwanza Iza ni roommate wangu, pia Kennedy ni kama kakaangu. Kwa huwa ni watu ambao yani tukikutana kama hivi, yani tunacheka muda wote, tunafurahi hivyo, yani muda wote tunaongea, tunafurahi yani.
Okay. Haya, asante. Sisi nashukuru sana bana.
Asante sana.
Haya.